Nani?
Naitwa kwa majina Theodora Bea.
Ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa naumwa na kichwa muda mrefu sana,
Muda wa miaka mingapi?
yaani kama miaka 4.
Ulipoombewa ikawaje?
Yaani nilipona hapo hapo.
Asante Yesu kwa neema. Asante Yesu kwa neema. Amen, amen. Mama, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Highness.
Ulikuwa na changamoto gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu. Kila nikikaa nikinyanyuka miguu inakuwa na maumivu makali. Hata muda mwingine nimelala nimeamka usiku miguu inakuwa na maumivu makali. Lakini siku ya kwanza nimekanyaga hapa, siku ya Jumapili nilimwambia Mungu, naomba usiniache nikatoka kama nilivyoingia. Naomba ukaniponye. Sasa jana nimekuja hapa, yule mama akasimama kushuhudia. Nikasema na mimi sijui niende au ngoja tu. Nikajaribu na leo tena kama hii miguu nitasikia maumivu. Lakini kumbe siumwi tena, nimepona.
Kanyaga, kanyaga kidogo tuone. Ruka, ruka. Kwa nini?
Miaka 2, alafu macho imeanza huku kidonda. Ni
Miaka mingapi umekuwa ukiumwa macho?
tatu.
Miaka 3.
E, tatu.
Ulipoombewa sasa hivi unajisikiaje?
Anauma sana mamangu, halalaki. Ni hii moja.
Umepona?
Leo nimeona kidogo tu, lakini
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Jana asubuhi nikawa nimekutana na mtumishi wa Bwana, wakawa ameniombea, mimi nikaona kama utani tu, ila nilikuwa naamini, niliamini nitapona. Baada ya muda ananiombea, nikawa nasikia kabisa kama msisimko, nasikia kabisa napona, naona ninavyofunguliwa. Ni kitu ambacho sikiamini, ila inanibidi niamini.
Sasa hivi unaendeleaje? Unajisikiaje?
Nimepona na dawa la situmii tena.
Mshangilie Bwana. Ay, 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 ay. Twende tena zaidi hapo.
Nilikuwa mzinzi, mambo yote niliyafanya, toka leo ameniacha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mlevi, nalewa usiku kucha, nafanya mambo ya ajabu, nafanya uzinzi hata hadharani naweza, kwa sababu shetani amenichezea. Sasa hivi najisikia vizuri.